Bwana mzee vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Poa.
6-1 leo Dar es Salaam Young Africans ameua hapa. Wanasema bomu monchwali au kiwango umekiona kweli?
Kwanza timu iliyocheza nayo haifai hata kushiriki ligi kuu.
Kivipi?
Hata daraja la kwanza haifai kushiriki. Ni timu yenye mzaa. Katika kwenye ligi ndio timu jipange. Oh, timu inaruhusu goli 6. Haichezi mpira wowote, haina perform yoyote. Yaani Yanga sijisifu kama amecheza na timu. Ili kweli ni bomu mochwari, sio mochwari tu. Bomu kwenye maiti. Unaona? Kwa hiyo leo asijisifu kama ameshinda goli 6 au ngapi, yaani asijisifu sana. Hamna timu sana nayo. Yaani timu hii sio ya viwango vya ligi kuu.
Wamesema hizi salamu na maandalizi kuelekea tarehe 8 dhidi ya mnyama.
Na sisi tunawataka. Na tunawataka. Ndio sana timu hizi.
Kila mtu anamtaka mwenzie.
Sisi tunataka sana.
Kwa nini mnawataka sana nyinyi?
Hasa wazee kutima makocha, wakiamka leo mara alama, wakiamka mara Idi. Yaani wewe kiasi kwa makocha tu. Yaani makocha alama Idi, kesho utamta Abduli, mimi nakwambia.
Kwa staili hii unaamini kabisa Yanga anaweza akatetea ubingwa kwa hii fukuza fukuza makocha hii?
Yaani mpaka wenyewe wanapagawa. Yaani mambo ya ubingwa yaishie hapa. Hizi goli 6 hizo za furaha, si goli ngapi hizo za furaha. Sisi Simba tumejipanga, tumejiandaa kwa mapambano. Hatutawaacha. Kesho tutashinda, tutasikia malalamiko tena. Oh, wanabebwa, oh refa. Si watu
Kwa hiyo nyinyi jukumu lenu kushinda, malalamiko mnawaachia wao.
Sisi ni kushinda, malalamiko tunaachia wao. Na kesho tunakuwaumiza kwenye mshono. Watalalamika sana.
Kwa hiyo wao wanakaa masaa 24 kama status tu pale.
Kama WhatsApp. Yaani kama WhatsApp Yanga. Yaani kama
Ikifika kesho mida kama hii mnyama kasharudi kileleni.
Tena tumerudi kileleni kwa kishindo na kwa kelele nyingi. Yule Ally Kamwe yule ni mtu yani Yanga wote kwanza Ally Kamwe ni watu wa kulia, yani watu wanadeka. Mimi nikaona kama ni watoto wa mwisho kwenye familia yao. Hawezi Simba anavyoshinda mazingira magumu sasa Simba anabebwa. Wenyewe wanavyoshinda pesa za uongo, magoli ya mkono hawayaoni. Yeye anavyoshinda Simba analalamika. Huo ni udhaifu. Ni udhaifu wa ligi.
Wameingia ubaridi mapema.
Wameona Simba hii haishikiki. Simba hii haishikiki.
Wameanza kutafuta vijisababu.
Kila wanapoweka wanafanya mambo yao wanaona mnyama anapita. Kila mama wanaona mnyama anapita, sema sasa hapa tuanze kulalamika. Sasa malalamiko sisi tunapenda tunafurahi.
Wanasema hata Singida kulikuwa na mkono wao ila mnyama kakata.
Hiyo anakataa. Hiyo Singida? Alafu hiyo sio Singida, hiyo ni Yanga. Ni hiyo ni jina tu, yeye ni Yanga. Kwa hiyo kila wakiamka wanaamua mchukue kocha yupi, wakila wakiamka wanaamua mchukue mchezaji yupi. Kwa hiyo ni Yanga sio Singida. Alafu na ile Singida imekuja timu mbili kuchanganyia Simba lakini wameshindwa.
Mnyama anachukua alama kokote pale.
Anachukua kwa Singida na anachukua kwa Yanga. Yaani tarehe 8 hiyo labda sipo Kayoko.
Labda Akiwepo ila kama akiwepo Kayoko.
asiwepo Kayoko. Hiyo Kayoko si ndio mzee wa kufunika penalti tatu kama haoni yani. Yaani kama haoni yeye mara penalti mara nini haoni. Hii ya mpira toka nje kuweka goli hapo na kati. Hii mechi ya Kayoko asiwepo.
Asipokuwepo kwao dhahama mzito itawashukia.
Itakuwa mvua. Siona Yanga hii? Itakuwa na ukipao mzee wa kutokezea watu wanachobika. Kwa sababu unaona goli la kizembe ile.
Bwana, hili goli kwanza ulofungwa Diarra ni kiwango kimeshuka au bahati mbaya tu ya mchezo?
Diarra ni magoli yake sio kiwango. Diarra ni mbovu. Kama nakumbukumbu mwandishi wa habari mechi ya Ismaili hapa Taifa. Ibai kidogo.
Ilipigwa ngoma kama ile.
Hiyo hiyo. Sasa tushamjulia ni mechi nyingi Diarra anafungwa hivyo ukiangalia Chikola. Yaani ukiangalia Chikola, ukiangalia mtoto leo, yani Bwenzi leo, Bwenzi katikati ya uwanja. Yaani ndio goli bora. Alafu ndio imeshusha thamani Yanga, imeshusha thamani Diarra mechi ya leo.
Bwana, na hizi chazi ya ua anazipigaga hizi.
Hizo sasa ndio tarehe 8 hiyo. Cheza huo ni wafanya mazoezi. Labda usimweke huyu Diarra. Wasimweke huyu Diarra.
Mweke Msheli.
Msheli kidogo kipa mzuri. Mimi hizo naambiaga Yanga Msheli ndio kipa mzuri.
Ila Diarra ule utaifa tu labda ukimataifa ndio unambeba.
Diarra yani utaifa ndio maana unambeba anaanza. Hii akija kumweka kipa namba 1, mimi naambia ni Msheli ni bonge la kipa.
Bwana, kesho nani atakuwa man of the match? Unamuona kabisa ukiangalia game ya kesho unasema fulani anaenda kutubeba kesho kutupa alama tatu muhimu kwa kiwango chake alichoonyesha dhidi ya Tabora, na mpaka kesho vile vile unamwekea matumaini mchezaji huyo nani?
Anaitwa mtu wa Mungu Elia Mpanzu. Kesho manze mechi.
Kibasala.
Elia Mpanzu kesho manze mechi. Yule sasa ndio ufunguo wa Simba kama hujafuatilia, huyo ndio ufunguo wetu. Yule mfanya Simba za mpira wa kasi, yeye mfanya Simba za mpira wa spidi. Fuatilia kila magoli matatu wale. Ni Elia Mpanzu.
Atakutana na Boka Isaka.
Sasa Boka kwa Mpanzu, yaani Mpanzu ndio ameomba mechi ya Yanga ile. Ile pacha ya Mpanzu, Kibu, Ateba, Awa.
Yeye ni pacha moja hatari sana ambayo itakuja kuisumbua, yani itasumbua sana misimu mitatu mbeleni.
Yaani hapo kipa nani refa tu awe fair.
Ani refa sio Kayoko. Refa sio Kayoko, ani refa awe fair, awe fair katika mechi ya leo. Elia Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Kibu Denis, Leon Ateba, hao wataisumbua sana. Na Yanga hiyo siku ajiandae. Kwa timu yao tuiona timu yao dhaifu. Yanga ni dhaifu, mimi nasema. Ni dhaifu.
Hawatishi.
Ila anakutana na vibonde. Yanga dhaifu anakutana na vibonde. Lakini Yanga kwa mpira onyesha huu wa leo, anakutana na Simba. Simba ina kasi. Tuto ana kasi tu kwa waji. Hii na kuhesabia mechi. Yanga na timu zake akutana na Azam ana fronti. Akutana na Tabora Yanga na fronti. Yanga atakutana na timu Mashujaa anza ka front. Umeshuhudia mechi ya Mashujaa hapa 3-2 imetokea hapa. Yanga timu bado. Yaani hizi sita hizo zisiweke kama yako bora, sio bora. Kwa hiyo ni Simba hii ambayo wanasema 21, 2, 3, nyuma hata ubingwa inafanya vizuri. Inakutana na timu zenye tafu, timu ambazo zinampa changamoto, zinampa challenge.
Zinamjenga mnyama.
Zinamjenga mnyama. Nyuma mwisho wa siku wenyewe hapa wanatoka hapa wanapigwa 4, ngapi wanatoka.
Mimi nikutakia kila la heri mzee kwenye game ya kesho.
Kesho mnashinda inshallah.
Haina noma. Poa.